Kunna qauman ahdi jahiliya na'budu al-asnam, kwanza tulikuwa tunaabudu masanamu. Wakati huu inaweza kuwa Waislamu hawaabudu masanamu, lakini wanaabudu mizimu, wanaabudu majini na mashetani. Wako wengi sana wanakuja hapa wanasali iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndio tunakuabudu, wewe tu, lakini katika kazi zao maofisini, katika biashara zao madukani, wanaamini mpaka kwanza kwa maganga, waende kwa majini, wapewe hirizi, wapewe sijui vitu gani. Unakuwa sawa sawa na katika ahdi jahilia, ahdi ya ujinga au time za ujinga. Si lazima uwe kuna sanamu kwako, lakini kuwa unakwenda kwenye mizimu na unaamini waganga, basi unakuwa sawa sawa na Makureishi ambao walikuwa kabla Uislamu. Kwa kama naabudu asnam wa naakulu maitata, na vile vile tunakula maiti, nyama mfu akifa tunakula. Ndugu zangu Waislamu, katika kula maiti hapa tuwe tahadhar sana katika vyakula ambavyo tunavyokula katika baadhi ya sehemu ambazo zinauzwa na watu si Waislamu wala hawaogopi Mungu. Tuwe tahadhar sana. Na siku moja nilikwenda pahala, akaambia nauza nyama ya mbuzi, nikamuuliza toka wapi, akaambia toka Arusha. Nikamwambia unakununua unajua kwamba kumechinjwa halali au haramu? Ambaye sijui, imenunua kwa Kristo. Sasa unategemea nini nyama ambayo imenunua kwa Kristo? Kwa hiyo unaingia katika kula maiti na kula vitu vya haramu, unarudi katika ahdi jahiliya, ahdi zama za ujinga. Wanakulu maitata. Anaambia Jaafar bin Talib, sio hivyo tu, anasema vile vile wanusiu jiwar, na tunakaa vibaya sana na majirani zetu, hatujali jirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Jibril alikuwa akinihusia kukusukaa vizuri na majirani mpaka nikadhani atanambia ni majirani hao watamrithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'minu man bata shab'an wa jaruhu ja'ian wa huwa ya'lam, haamin, hamna imani kamili yule ambaye analala na jirani yake ana njaa, amelala ana njaa, naye anajua. Wewe umekaa katika mji, mtaa katika mtaa, wamekuzunguka mafakiri kupita kiasi, huwaulizi wala hujui hali zao, unakula unashiba wala hujui hali za majirani zako. Ikiwa utakuwa tunaishi katika hivyo, basi kuna tatizo katika imani zetu na tuko katika ahadi jahiliya, sio katika Uislamu. Wanusiu jiwa, au unakaa huwezi kustahimili matatizo au maneno yanapotokezea jirani yako, uko tayari kutukana naye au kufanya uhasama na majirani. Kugombana katika Uislamu jambo la kawaida, jambo la kawaida, au katika society jambo la kawaida, lakini kufanya uhasama na kufanya uadui ni haramu, kwa sababu tuko watu tabia tofauti, elimu tofauti, mazingira tofauti, malezi tofauti, tabia tofauti, lazima itatokezea mkwaruzo. Lakini haina maana kwamba unapotokea mkwaruzo na jirani yako au mtu yote uwe na uhasama naye au uwe useme naye au uwe na uadui naye. Ni haramu, haram kabisa, kwa adila kathira, kwa ushahidi mwingi sana. Sikutaja kwa sababu sitoimaliza khutba nikiingia katika masala ya haki za majirani. Wanusiu jiran, na vile vile tulikuwa nusiu jiwar, tunakaa vibaya sana na majirani zetu. Wanaqta'u arham, na vile vile tunakata ukoo. Kukata ukoo Kiarabu maana mtu hashughulikii jamaa zake. Leo mtu kagombana na ndugu yake au na kaka yake au na ami yake au na shangazi yake au na shemegi yake au na mko wake au mamko wake, kwa sababu ya sababu itakayokuwa, iwe itakayokuwa, ikiwa kwa sababu ya mali, ikiwa kwa sababu ya watoto, ikiwa kwa sababu ya mke, ikiwa kwa sababu ya maneno umetukanana, huna ruhusa kisheria kuto kuzungumza naye, huna ruhusa kisheria kuto kwenda kwake, huna ruhusa kisheria kutohudhuria hafla zake za harusi au msiba wake. Kisheria huna ruhusa. Kama ruhusa angepewa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu aliposingiziwa mwanawe ambaye ni mke wa Mtume na ahabbu khalq inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kipenzi au kiumbe ambacho kilikuwa kinampenda zaidi, hapana Mtume alikuwa akimpenda zaidi kuliko Aisha mtoto Abu Bakar. Alivyoulizwa katika Sahih Bukhari, man ahabbu nnasi ilaik, nani unampenda zaidi? Akasema Aisha. Akasema thumma man, kama thumma abaha.
Baba yake, watu wawili hawa. Abu Bakar Siddiq alikataa au alikata ule msaada kwa kuwasaidia jamaa zake, ambao mmoja katika hao ndio Mistah bin Uthatha, walishiriki katika kueneza uovu ule wa kusingiziwa Bi Aisha kama kazini. Ikashuka aya katika surati Nur aya 22, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Wala ya'tali, wala wasiape ulul fadli minkum was-sa'ati, wenye fadhila na wenye uwezo wa kimali, an yu'tu ulul qurba, kuwasaidia na kuwapa jamaa zao. Hii ni jarima kubwa sana, kitu kikubwa sana katika historia ya Kiislamu ifanyika. Allah akashuka aya, hana ruhusa. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla kufa kwake alitoa khutba akasema, mtu yeyote ambaye nimefanyia chochote kile ubaya wote, basi aniambie sasa hivi kabla sijakufa kwangu, kabla sijafa. Na kama kuna mtu yote nimefanyia ihsani, sirudishe ihsani kwake, basi aniambie nirudishe kabla sijafa. Akasema kila alionifanyia ihsani nimejaribu naye kumfanyia ihsani, lakini Abu Bakar sijaweza kumfanyia mambo aliyofanyia. Asalu Allah, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yujirahu, amlipe, au kama qala. Kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam anakatazwa kutokuwasaidia jamaa zake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waliyafu, watupile mbali, wasamehe, waliyasfahu, na tupile mbali. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, je, nyinyi hampendi Allah kusameheni? Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa maghfira, ni mwingi wa rahma. Akasema kunna wa naqta wasema nusiu jiwar wa naqta al-arham, na tunakata ukoo. Wa yaakulu qawiyu minna dhaif, vile vile mwenye nguvu ana mla asokuwa na nguvu, kwa maana mwenye cheo au mwenye mali au mwenye wasta yuko tayari kuchukua haki ya mtu ambaye hana uwezo, hana pesa, hana cheo. Na hii kuna baadhi ya watu wanafanya. Kuna baadhi ya watu kutokana ima elimu zao au wasta wao katika mujtama au nguvu zao, wako tayari kuchukua mali za wasokuwa na nguvu, wako tayari kuchukua kwa njia yoyote, ima kwa njia ya kimashirika au kiserikali au kimahakama au kwa njia yoyote ile. Tunarudi katika ahdi jahiliya. Jaafar bin Abi Talib asema hii ni sisi tulikuwa tunaishi katika hivyo. Kwa hiyo ikiwa mtu ana sifa hizi tano, anakula mali za watu kwa nguvu zake, au anakaa vibaya na majirani, au yuko tayari kukata ukoo, au yuko tayari kutokufikisha amana, basi ajue anaishi katika wakati waliokuwa si Waislamu. Anasema Jaafar bin Abi Talib, wa kunna ala dhalik, na tulikuwa katika hali hiyo, hatta ba'atha Allahu lana rasulan minna na'rif nasabahu wa sidqahu wa amanatahu wa ahdahu. Anasema wa afafa, anasema tulikuwa katika hali hiyo mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea mjumbe, mtume anatoka kwetu sisi, yani katika binadamu na katika ambaye tunamjua, naarif nasabahu, tunaijua nasaba yake, wasidqahu, na tunaujua ukweli wake, wa amanatahu, na tunajua amana yake, wa afafahu, na tunajua kujizuia kwake na kufanya maasi. Sifa hizi ni sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi zilizokuwa nazo alizozitaja mbele ya Najash, ambazo anatakiwa kila dai bali kila Muislam awe nazo. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawmil akhir, imekuwa kwa mtume subhanahu, kwa mtume wa Allah uswatun hasana, kigezo kilikuwa kizuri, liman kana yarju llaha wal yawmil akhir, kwa yule ambaye anategemea kukutana na Allah na siku ya mwisho kwenda kuhesabiwa. Anasema tunaijua nasabu yake, tunajua ukweli wake, tunajua amana yake, tunajua kujizuia kwake na maasi. Mtu yoyote ili aonyeshe Uislamu wake, Ili Uislamu wake ukubaliwe, lazima awe na sifa hizi. Na ndugu zangu Waislamu, adai mwenye kulingania sio anakuja hapa nusu saa au dakika 40 kwa wiki au siku mbili tatu katika mwezi katika darsa, lakini dai ni kila Muislamu. Kullu muslimu yajibu alayhi an ya'mura bil ma'ruf wa yanha 'anil munkari. Kila Muislamu ni wajibu wake kuamrisha mema na kukataza mabaya, kila Muislamu. Hii ni kauli za maulama na fatwa za maulama. Kila Muislamu kiasi cha uwezo wake na elimu yake. Kuamrisha mema ni masaa 24, kumwambia mwanao amke kusali salatu alfajiri haitaki aya wala hadithi. Kumwambia mtu asitukane, asivute sigara, asilewe, asizini, asali, atoe zaka, atoe sadaka, haitaki aya wala hadithi. Kuna watu wengine ni wabishi, waweza kuambia nipe ushahidi, nipe adilla, dalili. Akiwa amehifadhi aya au hadithi au kauli za maulama utamwambia. Ikiwa hujahifadhi, ambia nenda kwa walimu atakupa. Lakini wewe ushafanya wajibu wako, lazima. Na ili ukubalike kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ukubalike na wale unaoambia, lazima uwe mkweli, lazima uwe na amana. Unapo amana za watu unazifikisha, lazima. Na lazima uwe unajitahidi kwa uwezo wako wote kujizuia na maasi. Anasema Jaafar bin Abi Talib, fada'ana ila Allah an na'budahu wa la nushrik bihi shay'an wa nakhla ma kunna na'budu nahnu wa abauna min alhijarati wal awthan. Anasema akatuamrisha, akatulingania tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na tumshirikishe na chochote. Kwa hiyo wanatoka katika hali ya kuwa nayo transformation ya kuwa walikuwa wanaabudu masanamu, sasa wanakuja katika tauhid kwamba mwelekeni Allah peke yake, chochote mlichokuwa nacho, sala raka mbili, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Una matatizo ya familia ya mke, una matatizo ya watoto, una matatizo ya biashara, una matatizo ya majirani, una matatizo, mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, usielekee waganga wala mizimu. Anasema wanatruku ma kunna na'budu nahnu wa abauna min alhijarati wal awthan, na tuache tu ambayo tulikuwa tunaabudu katika mawe na katika masanamu. Tuache kuenda kwa waganga na mizimu na kuwa na itikadi potofu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairi muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu innahu huwal barrul karim.